Yes, karibu kwenye Lifestyle. Hii ni Alobo Vibes TV na kama kawaida uko nami Hanod. Bwana, tumewatembelea waendesha boda boda na leo tutaongea na brother hapa. Brother, sasa hizi unaendeleaje?
Ah, safi. Tunamshukuru Mungu kabisa.
Vipi familia mzee?
Ah, familia iko sawa, tunamshukuru Mungu kabisa, kila kitu iko sawa.
Unafahamika kama nani?
Ah, mimi kwa majina naitwa Jerry Jibrin.
George Brain.
Ah,
Wewe una uzoefu gani kwenye kazi hii?
uzoefu.
Yes.
Ah, mimi ni kitambo sasa hivi nakaribia kama kiasi cha miaka 2 sasa hivi mimi ni bodaboda.
Yeah.
Ya, na nimeshazoea hali ya bodaboda maana ndio kitu ambacho kipo hai kwa sasa kipande wangu. Sina kazi nyingine kwanza kwa muda huu tofauti na kazi ya bodaboda kwa sasa.
Yes. Kuna watu wanasema eti kazi ya bodaboda ukifanya unakuwa unamuingilizia tu bosi hela, but kwa upande wako kidogo inakuwa kipengele. Wewe kama wewe unaonaje vipi?
Ah, inategemeana sasa na mtu ambaye huwa unamtumikia.
Yes.
Ya, kama mimi hapo zamani nilikuwa natumikia, ila kwa sasa nina pikipiki yangu kamili, ila uzoefu wa kumtumikia mtu naujua. Sema inategemeana wakati, sema ikikuwa wakati sijui kama pesa hazipatikani sana, inabidi tu hivyo, inabidi upambane ili bosi umuingizie chochote, ila ikitokea kuwa pesa hazipo, ah bro, utaumia sana kikweli.
Yes. Yes.
Ya, ni kazi ngumu sana.
Yeah, umesema kwamba ulikuwa unamtumikia mtu ila kwa sasa hivi una bodaboda yako.
Yeah.
Ni kazi yenyewe ya bodaboda ndio imekulipa kiasi kwamba umenunua bodaboda yako au upo msaada umefanyika ili ununue?
Inachangia pia na kuna mambo yangu tofauti tofauti ambayo nilifanya.
Yes.
Ah,
Vizuri. Na ni changamoto zipi ambazo zipo kwenye kazi ya bodaboda?
changamoto ambazo zipo nyingi sana, ila changamoto ya kwanza kwa muda hivi ni mafuta. Kwa sababu sasa hivi mafuta haipatikani, kutokupatikana pia na imepanda tena bei.
Mafuta. Mafuta.
Sasa kwa hivyo imeshakuwa kipengele sasa kwa mabiria zetu, ukimwelesha kitu kama vile nauli inakuwa inasumbua sana.
Yes. Yeah.
Ukimwambia fasi fulani imeshapanda, anakwambia "Ah, sijazoea hivyo." So ukimpeleka hivyo utakuwa unaomba mwenyewe, na ukikataa pia unaomba pia, unakuwa tena siku nzima inaisha bila kupata chochote.
Bila kufanya kitu.
Kwa hiyo ndio inakuwa changamoto mingi sana ambayo watu tunakuwa tunapitia sisi kama bodaboda.
Yes, na kabla mafuta hayajapanda bei ilikuwa vipi na mafuta yalipopanda yamebadili bei kiasi gani?
Ah, nikizani hapo zamani tulikuwa ku 1,000 kabla mafuta hajapanda, mafuta yaliyopanda tukapanda kwa 2,000.
Yes. 2,000.
Eh,
Kwa saizi sehemu ambayo mlikuwa mnalipisha 1,000 imekuwa 2,000.
2,000 ya kama hivyo.
Okay. Na pia kuna changamoto ambazo tuliweza kuzishuhudia mitandaoni ya kijamii, watu wakisema, baadhi wakiripoti baadhi ya mabodaboda sijui wamepigwa mipanga, wengine wamepigwa sijui miti, wamenyang'anywa bodaboda.
Kwa
Kwa upande wako hiyo ilikuwa ushakuwa kwenye ubodaboda na ilikutokea au vipi?
ya hiyo ni kweli. So unajua wakati huo kuna vijana ambao wako busy sana mambo yao sana, na kuna vijana ambao anategemea kazi yake, na kuna mwingine ambaye kazi yake zaidi sana ni wizi.
Yes. Yeah.
So huwa anakuwa anafanya kitu kama na hicho, anakuja anafika hapa kama mteja, wanampakia, mnaenda huko sehemu ambayo haujui, haumjui naye hakujui.
Yes.
So mnaenda huko, kumbe wanashatayarisha vijana kama ni 10, kama ni 10 na wana visu, mipanga, vitu kama na hivyo. So ukifika huko wanakushambulia, so utakuwa hakuna namna, inabidi tuache pikipiki.
Yes.
So ikiwa kama sasa unamtumikia mtu sasa, hapo unakosa kipengele, maana ukifika huko hivyo bosi hata kuelewa, anakwambia tu pikipiki yangu tu pikipiki yangu, hiyo mambo ya kuiba sijui nini inakuhusu wewe.
Hata yes.
Hiyo kitu ambayo pia inakuwa inatusumbua sana.
Kwa upande wako ukimfanyia mtu kazi afu anakwambia kauli kama hizo, umepata maybe ajali kama hiyo, afu anakwambia eti hiyo inakuhusu, unaipokeaje hiyo?
Ah, kiukweli itanumiza sana kiupande wangu, lakini hakuna jinsi, nitapokea tu kuwa hivyo, maana ni kitu ambacho kimeshatokea.
Yes.
So sina ukweli mwingine wa zaidi sana ambao naweza nikamthibitishia mtu kuwa imetokea na wakati mimi nimeshamsha ukweli kama hivyo ya.
Yeah.
Inategemea sana mtu mwenyewe na bosi atakupokeaje na utamwambia nini ili akuelewe.
Yes. Yes, inatokea na ukarimu wa mtu.
Ya.
Na kwa vipi kwa upande wako ishatokea maybe ukapata ajali kama hiyo?
Ajali kama hiyo, ila mimi imeshaitokea jaribu ya, nilikuwa nimetumwa pesa, sema ni mambo mengine tofauti na kazi, maana ilikuwa ni kazi ya mtu mwingine ya ilinitokea vitu kama na hivyo, ila siwezi nikadisia kwa hapa, maana inatisha sana kipande wangu.
Yes. Yeah. Yes, inatisha sana.
Ya, hiyo ilikuwa ni kati ya changamoto ambayo nimeshawahi kuzipitia katika kazi ya bodaboda hapa Malawi.
Kwa wakati huo pia ulikuwa unafanya kazi ya bodaboda.
Ndio.
Mbona ipo kwenye kazi yako? Kwa nini usihadisi?
Ah, hiyo sasa hiyo ni mambo yangu private ya naijua ya, ila kuna baadhi ya watu ambao wanajua ile, siwezi nikapenda niweke nje mitandaoni, maana ilikuwa ni nje na kazi yangu.
Ni private. Kwa itaki. Yes. Yo, okay. Vipi ishatokea kwa upande wako mtu wa karibu yako maybe akafanywa kitendo kama hicho?
Ya, ndio, nina rafiki yangu ambaye ameshakata kidole, ya, aliyokata kidole ila hakubahatika kukamata pikipiki.
Yes. Walimkataje kidole?
Yaani ni kipindi hapo walifika, walikuwa ni wananchi sawa, wakamchukua muda kama usiku hivi, wakamchukua wakaenda sehemu fulani, Alipofika huko jamaa akazimisha pikipiki yake.
Yes. Okay.
Baada ya kuzimisha, kumbe kulikuwa kuna watu pembeni hapo. Akaja hapo akaanza kumshambulia, akakamata funguo, akaloki moto, akatupa funguo. Alipotupa funguo, kulikuwa hakuna jinsi tena ya kuchukua tena pikipiki. So katika kurumbana nini, wakabahatika kumkata mkono na mpanga. Ya jamaa akakimbia, akaita watu pale, watu wakafika, akachukua pikipiki, akaenda hospitali wakamshona, ila bado tu ni bodaboda.
Na wakati umesikia habari hiyo kwamba rafiki yako au mtu wako wa karibu amepitia kitu kama na hicho, ulipokeaje hiyo?
Kiupande wangu nasema tu ni moja kati ya kawaida kwenye kazi ya hiyo, nasema tu ni kawaida ya, ni moja kati ya jaribu kwenye kazi, maana kila kazi huwa ina changamoto zake.
Yes.
Hata wewe pia mtangazaji hapo una changamoto zako ambao huwa unapitia kwenye kazi ambao unachukia zaidi sana ya, na si pia huwa inatokea kama hivyo, kuibiwa, kutumiwa pesa, unamchukua mtu unafika sehemu na kukimbia bila kutokulipa, wanachukulia kawaida tu.
Yes, zipo. Yes, tukiachana na ukawaida wa changamoto, inatokea pia ile mapokezi ya moyo. Unajua kitu kinaweza kikatokea, ni kawaida, ni changamoto ya kazi, but kuna feeling fulani ambayo unahisi kwenye moyo wako. Kwa upande wako, wakati ambao umesikia maybe rafiki yako amefanywa kitendo kama na hicho, ulipokeaje kihisia tuseme?
Kihisia kwa mimi kiukweli niliumia sana.
Yes.
Ya, niliumia sana, ila kabla ya yote, umuhimu wa yote kwanza ni kuomba kwanza Mungu usikutane na kitu kama na hicho, maana hiyo inakuwa ni kati ya jaribu sana kwenye maisha. So, ni kitu ambacho huwa haukutarajia itakuwa, afu kimetokea ghafla, inakuwa inaumiza sana.
Yes. Wewe kama bodaboda na uzoefu wako, wewe kama mwendesha bodaboda na uzoefu wako, kuna kitu gani cha kusema maybe cha kufanya ili hizo tatizo ziishe?
Ha, kiupande wangu mimi sijui, maana inategemea sana mtu mwenyewe, maana wanaofanya mambo si bodaboda, ni vijana tu ambao hawana kazi, so kazi yao zaidi sana ni wizi.
Yes.
Kwa hiyo hawezi kumshauri kitu, maana ni muda sasa anafanya ni hiyo kazi, maana kwa mtu kufikia kipindi ya kuiba pikipiki, yani ana uzoefu hiyo kabisa, yani sijui kama naweza nikaambia vijana nini, ila umuhimu kwa yote ni kufanya kazi, yani fanya ufanyavyo, lakini umuhimu utafuta pesa, ndugu yangu, pesa ndio umuhimu wa maisha.
Yes. Na una nini cha kuambia pia waendesha bodaboda wenzio kuhusu situation kama na hizo?
Umuhimu kwanza ni kumuomba Mungu, na cha pili tuwe makini, maana huwa tunaanza asubuhi mpaka jioni, unabeba mtu ambaye usiyemjua, unaenda sehemu tofauti ambao haupajui. Kwa mara ya kwanza utapajua kupitia mteja. Kitu kama yani, inaomba tu kuwa tu makini.
Yes. Hii ni AloboVibes TV, upo na Mihano Dot na tulikuwa naye mwendesha bodaboda hapa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na watu wengine ili upate update nyingi next time.